Ambako tunaambiwa serikali imesema itaboresha kilimo cha umwagiliaji kwa kuimarisha skimu za umwagiliaji ili wananchi wa wilayani Bahi mkoani Dodoma waweze kutoka katika lindi la umasikini kama ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2015 inavyoeleza. Saidi Makala anaarifu zaidi.
Akizungumza na wananchi wa Bahi, mgombea mwenza wa urais Bi Samia Suluhu Hassan amesema kuwa anatambua kuwa Bahi kuna uhaba mkubwa wa maji, lakini kutokana na wananchi hao kutegemea kilimo cha umwagiliaji, atahakikisha anaboresha miundombinu ya skimu hizo za umwagiliaji ili wananchi waweze kuondokana na uhaba wa chakula. Bi Samia amesema kuwa anaamini kuwa iwapo wananchi watachagua mgombea urais John Pombe Magufuli, ataungana naye katika kufanya jambo hilo na kuimarisha kilimo cha umwagiliaji na kupunguza utegemezi wa mvua Bahi iwepo na katika mpango wa uimarishaji wa skimu za umwagiliaji wa mpunga. Aidha, amesema kuwa atahakikisha kuwa wanaboresha ujenzi wa viwanda kwa ajili ya kuchakata ukwaju na ubuyu ili wananchi hao waweze kuwa na kipato kizuri.
Zote za umwagiliaji zilizoanza kujengwa miaka ya nyuma zitakamilishwa, zilizopo zitaimarishwa na nyingine mpya zitajengwa. Kwa hiyo Bahi imo ndani ya mpango huu. Niahidi hapa kwamba skimu yetu ya kumwagilia maji mpunga tutaimarisha.
Msifanye makosa, kura kwa Tingatinga John Pombe Magufuli ili Mama Samia aingie Ikulu. CCM! Wanawake jeshi kubwa, Magufuli Ikulu ni lazima. Bahi. Kwa heshima na taadhima zote, tunaomba sana ikifika tarehe 25 Oktoba mwaka huu, msifanye makosa, mumchague Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Mtakapomchagua tutakuwa tumemwingiza Mama Samia na kuweka historia kwa mara ya kwanza nchi yetu kuwa na kiongozi wa juu kabisa mwanamke.
Kutoka Bahi mkoani Dodoma, Saidi Makala, Channel 10.